Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
I wish to cordially present to you an official invitation for the Turkey's business people or business community to attend the Dar es Salaam Trade Fair, which is going to be at the end of June to the last first week of July. So you are all welcome.
Tunawakaribisha rasmi, msimu wa maonyesho ya Sabasaba umekaribia. Tunawakaribisha wote. Dirisha la usajili tayari liko wazi. Maonyesho haya ni muhimu. Kama mnavyofahamu, kila maonyesho yana upekee wake. Karibu uje ujiandikishe kushiriki maonyesho haya, usikose fursa, kwa kuwa maonyesho ya mara hii ni maonyesho ya kipekee. Tukutane Sabasaba kuanzia Juni tarehe 28 hadi Julai tarehe 13.
Asante sana. Majina yangu ni Boniface Thomas Ndengo, mkurugenzi mkuu kampuni ya Haippa PLC, kampuni ya umma, kampuni ya wananchi, kampuni ya kijamii tunaojishughulisha na masuala ya ubunifu katika sekta za fedha, uwekezaji na masoko. Niko hapa leo kwa ajili ya kuwakaribisha rasmi katika maonesho ya Sabasaba, maonesho ya kimataifa mwaka 2024 yanayoanza rasmi tarehe 28 mwezi wa 6 na yatakwenda mpaka tarehe 13 mwezi wa 7. Maonyesho haya ya kimataifa ya Sabasaba yanayofanyika jijini Dar es Salaam yameandaliwa kwa upekee mkubwa sana, jambo ambalo limetuvutia sisi pia Haippa kushiriki maonyesho haya. Kupitia maonyesho haya tutakuwa kwenye mabanda ambayo yatakuwa yanatuwezesha kutoa elimu ya kuwafahamisha Watanzania jinsi ya kushiriki uchumi mkubwa kupitia makampuni ya umma, makampuni ya hisa, jinsi gani ambavyo mnaweza mkashiriki katika miradi ya kimkakati, sekta za kimkakati, nishati, madini, ujenzi, miundombinu kupitia uwekezaji kwenye makampuni ya umma. Lakini pia tutakuwa tunaonyesha bidhaa yetu maarufu sana, bidhaa ya soko la Haippa Africa. Njoo uone jinsi ambavyo unaweza ukatumia fursa hii ya soko la Haippa Africa kwenda kwenye fursa za soko huru la Afrika lenye walaji takribani watu bilioni 1.4. Kupitia Haippa na maonyesho ya Sabasaba tutakuunganisha na fursa za masoko makubwa duniani ili hatimaye na wewe uweze kujenga uchumi mkubwa kupitia fursa hizi. Lakini pia kupitia maonyesho haya Haippa tutakuwa pia tunatoa huduma zetu za elimu, jinsi ambavyo vijana wanaweza kuanzisha kampuni na wakapata sapoti kupitia fursa za Haippa. Tutakuwa tunasaidia pia namna ya kurasimisha biashara, kuwafanya vijana wajue namna ya kurasimisha biashara zao na hatimaye waweze kuingia kwenye shughuli za kibiashara kitaalamu bila kubahatisha bahatisha. Lakini pia tutakuwa na product zetu zingine. Hizi ni product za ajira, tunaita Haippa Managers, jinsi ambavyo unaweza ukajijenga na kuwa meneja wa Haippa. Kuna fursa nyingi sekta binafsi, makampuni na biashara mbalimbali zinataka wataalamu, lakini wataalamu walioandaliwa. Haippa tutakuwepo pale kukuonyesha namna ya kujijenga kuwa meneja katika shughuli za sekta binafsi au shughuli za kibiashara. Lakini wanafunzi pia tunawakaribisha mje mjifunze fursa za Haippa. Tutakuwa pia tunasajili wanafunzi wanaotaka kufanya field na Haippa. Kupitia maonyesho haya tunakaribisha mtembelee banda letu ili muweze kujifunza namna mnavyoweza kufanya field zenu mkiwa na Haippa. Niseme tu yatakuwa ni maonyesho ambayo Haippa tutajitangaza na tutaiambia dunia, tutaiambia Tanzania fursa mbalimbali ambazo tumewaandalia kwa ajili yenu. Kwa kifupi, Haippa ni akademi ya ubunifu kwenye shughuli za uwekezaji, masoko na biashara, na tumejipanga kuwasaidia Watanzania kwa makundi mbalimbali, makundi maalum, wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, wanafunzi mlioko mashuleni, wajasiriamali wadogo, wakulima, wawekezaji kwenye viwanda vidogo vidogo, jinsi ambavyo mnaweza mkapata fursa kubwa mnaposhirikiana na makampuni makubwa. Sisi pia tutatumia fursa za chemba ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kukutana na makampuni ya kimataifa ili hatimaye tuweze kujenga Ubia na mashirikiano ya kimataifa kuyaendea masoko makubwa ya kidunia. Niwakaribishe kwamba maonyesho haya yasikupite, maana tunaona kama ni maonyesho yaliandaliwa vizuri. Tumeambiwa kwamba kupitia maonyesho haya kutakuwa na siku maalum ambazo kutakuwa na siku ya nchi ya China, siku maalum ya Urusi, siku maalum ya Japani, siku maalum ya Korea, siku maalum ya India, siku maalum ya Misri. Na siku hizo zitaambatana na mikutano au vikao vya kibiashara B2B kati ya makampuni ya ndani na makampuni ya nje. Hapa tu tuwape pongezi Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania wakishirikiana na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara kwa ajili ya maonesho haya, nasi tunaamini tutayatumia vyema. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania kutoka mikoa yote, kutoka wilaya zote, muone maonyesho haya kama ni fursa ambapo makampuni makubwa kutoka sehemu za mbali wamekuja kuambia nini mnaweza mkafanya kimashirikiano, kibiashara kwa faida ya kukuza uchumi wetu. Basi niseme karibuni Haippa PLC, tutakuwepo kwenye maonyesho ya Sabasaba 2024. Asante sana.